Bana, mambo vipi? Weekend inakuwa na mambo mengi sana, lakini moja kati ya mambo mengi ni ujumbe wa AT kwenda kwa Harmonize ambao umeweza kuzungumza sasa hivi na uko trending sana huko kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo anaji experience mwenyewe, lakini namna ambavyo amewasihi tu Wazanzibari kwa namna ambavyo wanatakiwa wawe makini, lakini pia wahakikishe kwamba wanamsapoti Harmonize. Huku Harmonize yeye kama yeye kuachilia mbali huo ujumbe, lakini ameonyesha ya kwamba kiukweli kama design fulani hivi ya maisha ya usingo yanaanza kumshinda kwa sababu anashindia viporo, unaona na vitu vingine kama hivyo. Ameshare na sisi clip ya video kwenye Insta story, na mimi nikaona nisiwe mbaguzi sana, nihakikishe kwamba nawadondoshea tu moja kati ya kitu ambacho Harmonize amekiweka wazi kwamba single life, afu akaweka vimoji vya kununa, akasema ni kushindia viporo tu, afu akaweka vidot doti vya alama vya kuuliza, alafu akamaliza akaweka kimoji cha kucheka, lakini pia na vimoji vya mshangao. So tumeelewa ya kwamba ana experience kwamba aisee amezoea kudeka na kudekezwa, lakini ndio hivyo, ingawa mpaka sasa hivi mpenzi wake ambaye ni ex, tunamzungumzia Kajala, amekataa kabisa kata kata kufuta tattoo ya mpenzi wake. Msanii wa muziki wa mduara tunamzungumzia AT amesema Wazanzibari wamsupport Harmonize na wasidanganyike. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika hiki hapana kunukulia: nimekuwa nikifanya kazi kwa kuzingatia ukubwa wako na heshima ya watu wote wetu. Nichukue nafasi hii kukushukuru wewe Harmonize na kila shabiki wako na uongozi mzima kwa kufanya leo AT yazungumzike, hatizamike upya, pamoja na kuwashukuru kwa dhati media zote kwa kila sekta na fans wangu na wasanii wenzangu wote wanaonipenda na wasionipenda. Mimi niseme shukran sana sana, mbarikiwe. Naomba nitoe ahadi ya kufanya kazi nzuri zaidi na kwa uadilifu. Unaona? Akaendelea kwa kusema Wazanzibari, naomba niwaambie tu huyu kijana ni ndugu yetu, ana roho ya kipekee. Tokea nimekuwa naye karibu na kuna makubwa kwa bara na visiwani kwetu. Get ready, msirubuniwe, njoni nilipo, nasema chei chei, kila mmoja aitikie chei chei, tusonge mbele. Akaweka kimoji cha kushukuru, akaweka kimoji cha hashtag X, alafu akaweka kimoji cha King. Sasa moja kati ya mambo mengi sana ambayo kwa sasa hivi yanazua gumzo ni kwamba tu AT ameweza kuhamia kwa Harmonize mazima kabisa, na ameweza kufunguka na kueleza ukweli kinagaubaga, na ameona basi asiwe mnafiki, azungumze tu mambo ambayo yanaendelea sasa hivi, kwa sababu ameipata support kubwa sana ambayo alikuwa anahitaji kutoka kwa Harmonize, lakini pia kutoka pia kwa msanii ambaye tayari alikuwa na jina, ili naye aweze kurudi kwenye game, lakini aweze kufanya vizuri zaidi. Ni moja kati ya msanii ambaye nyimbo zake zilikuwa zinapendwa sana kuanzia kipindi cha nyuma na mpaka sasa hivi. Sasa ameachia hashtag si size yako akafanya na Anjella, lakini kuna maoni ya mdau ambayo pia na wewe unaweza kudondosha ya kwako, akasema sijajua ni kiasi gani jamaa ana ushawishi huko Zanzibar, ila hii kauli sio ya kisanii. Akaweka vimoji vya kucheka akasema haya mambo ndio yanawapoteza wasanii wa zamani, huwa unaingia kwenye vita bila kujiuliza. Zamani AT alikuwa Team Kiba kindakindaki, sijajua imekuwaje kahamia kwa Harmonize. Akaweka vimoji vya kucheka akasema kumchukia Diamond huku unasaidiwa na aliyesaidiwa na Diamond ni sana kumtukana mama mkwe, madhara yake makubwa sana. Wazanzibari wanapaswa kujiuliza kwa sasa, kati ya AT na Zuchu nani anawakilisha Zanzibari? Je, AT anaweza kusimama tena kimziki kama zamani? Kama H Baba na miaka miwili kashindwa, yeye ataweza? Ikiwa Chidi hajatambulishwa na Anjella bado hajaeleweka mtaani? Hivyo tu ni vimoji vya kuuliza, lakini tukumbuke tu kwamba alichokizungumza AT ni tofauti kabisa na namna ambavyo watu wamechukulia. Sio kwamba anaingizwa kwenye lebo ya Konde Music Worldwide, no. Kinachofanyika kati ya AT pamoja na Harmonize na pamoja na lebo nzima ya Konde Music Worldwide ni kwamba tule ushirikiano kufanya wote kazi, lakini si msanii ambaye ameingia kwenye management, ni msanii ambaye amekubali support aliyoweza kupewa na Harmonize. Yamkini kweli alikuwa Team Kiba kindakindaki, lakini akakosa ile support ambayo alikuwa anahitaji alivyorudi kwa mara ya pili. And that's why ameitafuta kila kona, na basi Harmonize ameamua kuionyesha, na ndio maana kuanzia mwanzo I told you kwamba Harmonize ameingizwa kwenye list ya wasanii ambao wanapenda kuwanyanyua wasanii wengine, japo yeye hajafanikiwa na hata bado Hajazidi kutengeneza jina lake, halijakaa vile ambavyo inapaswa, lakini hana ile chuki wala hana ile kubania, anatoa na anawasupport wengine kwa kadri ambavyo yeye anaona kwamba hapa ataweza. Na yeye mwenyewe alizungumza kwenye exclusive interview na nilipata kusogezea. Kama basi ukuisikia, it's your time, unapitia tu exclusive interview za nyuma ambazo tuliweza kuzisogeza kwako kupitia Harmonize, na akazungumza ni kwa nini anawasaidia wasanii wengine, ingawa bado na yeye anahitaji pushback na anahitaji kusaidiwa ili afike mbali, awe na miles, awe mkubwa, msanii ambaye anatazamwa zaidi. Mimi ni entertainer wako DJ Dodo Official, lakini pia ni anao unakuwa umetisha zaidi. Bye bye.